Bwana, swali na ili bwana, nikiangalia aka katoto aka kalokotoka kuzulula kutoka Tabora kwenye msafara wa mamba na kenyeka nasema kakenge na nyee kamo.
Mambo vipi? La nini ile kwanza, la nini ile?
Kwa hapa ndo maana nikaamua kulibeba hilo kwa sababu kila kitimu kila nikikiangalia nasema mama yangu. Haka itabidi nisitembee na kikapu wala lita 10, itabidi nibebe lita 20 kabisa, maana goli zitakuwa nyingi kweli kweli. Mwisho wa siku tunaona nimempiga mtu kipigo cha form 6, form 6 yenyewe nimempa mpaka na lazada kwenda kupumzikia huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nimempiga kipigo cha kwanza Jumatatu mpaka Jumapili huko, unaona bana. Kwa hiyo hii salamu naanza kufanya kazi kesho Jumatatu nikiwa na goli zangu mwamwamwa. Kipindi hicho najiwinda na migoli yangu kumuinda mtoto na Mungo kuja kumgaragaza naye, na hizi zitakuwa salamu zitakuwa zishamfikia kwa sababu hii yote Dar es Salaam hii na Dar es Salaam na Lindi sio mbali. Kwa hiyo hizi ni salamu kwenda kwa watoto lile la watoto wa muda ambao wanazurura mjini wanashindwa kuwa hata na kocha kuwa na uongozi.
Salamu.
Kwa hiyo hizi ndio salamu kwamba nimekuja na ndoo yenye lita 20 na kweli mambo yametiki, kweli nimempiga kipigo cha lita 20 kama hivi nimeondoka na mdoo nimejaza migori huko mdogo.
Ni tupu hili mzee wa utopolo maka. Ni tupu.
Nimesema magoli, unaona? Nimefunga, nimeweka nini ile inaitwa silidi.
Jipya.
Unaona silidi, unaona silidi?
Siri.
Haijafunguliwa migoli ipo humu, nimetia humu mimi magoli yapo humu. Naenda kuyafungulia nyumbani majoe, naenda kufungulia migoli humu. Na naweza nikayafungua kesho kuangalia magoli kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka namkuta yule mtoto nani yule mlima korosho ule. Unaona bana?
Mzee wa utopolo, umeona Manzoki?
Mzee Utopolo, hiyo ndio mbona
Nani?
Manzoki.
kama ya Mohamed Dewji.
Alafu ndugu yangu,
Mzee Utopolo, hii ndio mbona ya Mo Dewji, mafuta ya Mo Dewji haya.
hii ndoo mimi nimeinunua, Mo hana ndoo, hii ndoo nimeinunua dukani. Ye kama kaweka mchata atajua mwenye, lakini hii ndoo nimeikuta dukani nikasema hii ya kwenda kubeba magoli, na ndio maana nimeibeba hapa. Kwa kama ya Mo Dewji si Mudi sijui atajibeba atajijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni salamu hata mwenyewe mwezi wa 4 naweza nikambebea ndoo hili hili na lazima afe. Wewe unasema?
Manzoki umemuona?
Kwanza mimi najiuliza tangia nikiwa pande za Majoe kule nimeona Mazoki jana alikuwepo hapa. Sasa mimi najiuliza Mazoki kaja kutafuta nini Bongo? Kwa sababu dirisha lishafungwa, kwa sababu hakuna dirisha wala mlango uliokuwa wazi. Sasa madirisha shafungwa, milango shafungwa, mapazia shashushwa. Kwa huyo Mazoki kwa hiyo Mazoki amekuja kutafuta nini? Lakini kwa habari nilizozipata za haraka haraka kwamba ni campaign manager wa ule uchaguzi wao. Unaona sasa? Campaign manager sasa ngoja kasajiliwa kwa dirisha gani? Maana madirisha yote yashafungwa mpaka na mapazia yameshushwa. Kwa hiyo huyu kaja kusajiliwa kupitia mlango gani?
Kaja kuwasalimia, kaja kuwasalimia.
Dirisha gani? Hapana, ni campaign manager kwa sababu wale campaign manager hawana, na kila anayemhitaji awe campaign manager hawataki, hawana hela. Kwa nini nimekwambia hawana hela? Kocha kakimbia anasema anarudi kwa bwana, sikiliza.
Anarudi.
Kocha yule kwa masharti waliopeana, akirudi hapa niite Bobi, nimekaa pale masharti.
Mashariki.
Nakupa masharti, ngoja.
Tunaweka
Nakupa masharti, ngoja. Kwa nini nimekwambia arudi?
weka
Kwa nini nimekwambia arudi? Nakupa masharti waliopeana. Wakati anatoka kwenye mechi ya Dodoma Jiji, walivyotoka pale wakaenda kule kwenye ukumbi, kumbe mkataba ulikuwa bado hajasainiana. Walivyofika pale wakaanza kupeana mkataba, masharti na vigezo kuzingatiwa. Wakaanza masharti. Wale watoto muda wakaanza kumpa masharti yule kocha kwamba ukitaka ujiunge na sisi, moja, umnyang'anye ubingwa Yanga, mbili, uchukue FA, tatu, Yanga mfunge mwezi wa 4, tano, inatakuwa utufikishe robo finali klabu bingwa. Na yeye mwenyewe akatoa masharti kama ifuatavyo. Na yeye mwenyewe akatoa masharti kocha yule akamwambia sawa, nimewasikiliza na mimi natoa masharti yangu. Moja, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga. Mbili, siwezi kuchukua FA mbele ya Yanga. Tatu, siwezi kumfunga mwezi wa 4. Nne, siwezi kuwafikisha robo finali. Tano, kubaliana, yani wakubaliane na kocha kwamba Kibu Denis yuko juu ya chama. Kama mtaki naondoka zangu. Baba, wale viongozi wakati ndio masharti aliotoa yule kocha, wakati wanaendelea kubunga bunga wakakuta kibajaji kinaunguruma nje.
Ndio kama masharti ya
Kashangaa huyu vipi? Akakota kibegi chake kasema yupo kwao, arudi.
arudi mzee wa utopolo.
Nimesema, bwana sikiliza bwana, kila siku tunaonana uwanjani hapa. Akirudi siku hiyo niite Bobi, nimekaa pale, kocha arudi yule masharti. Nimekwambia akirudi kocha yule kwa masharti yale ambayo umempa na yeye mwenyewe katoa. Kwanza anachukuaje ubingwa? Kwa sababu akiangalia mpaka ngoja kwanza mpaka sasa mechi bado, na wakati mimi sasa hivi nahitaji mechi zangu, juzi nitoka kusema hapa nahitaji mechi zangu 6.
Mechi bado.
Nimemgaragaza ule sungusungu kutoka Mlandizi. Kwa hiyo zikabakia mechi 5. Mechi 5. Huyu na Mungu anakuja kumgaragaza siku ya Jumaa ngapi? Sijui Jumamosi, Jumapili, tunabakia mechi 4. Nimekwambia nahitaji mechi zangu 5. Hizo mimi sintafuti mechi yoyote, nahitaji mechi zangu 5, mimi natangaza ubingwa. Anatokea wapi? Haya, kwenye kombe la Azam Federation. Sasa nyinyi wenyewe mmeamini, tumejitofautisha sasa kati ya wasindikizaji na mtetezi wa makombe. Mtetezi wa makombe ashajitenga. Mtetezi wa makombe ndo huyu hapa.
Azam Federation tangia ianze, hakuna mtu aloshinda goli 7, wote wanaishia vigoli kimoja cha pili, kigoli kimoja cha kupepea. Tena mimi nimecheza na Rhino Rangers, simjui hata alikotokea, sijui katoka huko sijui wapi, lakini yule mwenzangu jana hapa wamecheza shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, lakini kashinda kigoli kimoja cha kupepea hapa. Unaona jinsi gani kwamba mimi nishajitenga kati ya wasindikizaji na mimi ambaye mtetezi wa makombe, mtetezi wa makombe ndio anashinda migoli 7 ndio, lakini
Sasa mzee Utopolo, Manzoki anasemaje? Kwamba yeye hawezi kuwa na timu ambayo ina rangi ya manyoka manyoka.
manyoka manyoka yapi? Zelana ala manyoka manyoka.
Sie rangi zenu hizi.
Yule haoni, yani yule kanywa mo energy zimemlevya yule. Hivi ukiangalia hapa kuna manyoka manyoka. Wao ni watu hawa. Hao ni watu hawa. Angalia watu.
Anasema hizo zenu hizi.
Angalia, angalia. Humu kuna rais, kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais, watu, ile jezi nyeusi, kuna saini za wachezaji, saini za wenyekiti. Ukija kwenye ile madaraja lao na nyumba, wewe mbona wao wenyewe wakitoka kuzurura huko wanaenda kulala ndani ya nyumba, ndio hizo nyumba ambazo kwenye jezi za Yanga. Si ndio maana hata Rhino Rangers kilichompoza alikuwa anashangaa zile jezi, anashangaa hii ili gorofa nikajenge nyumbani pale nani Tabora, hii daraja nikaweka pale nyumbani kwetu Tabora. Kwa hiyo jinsi gani sisi tunatengeneza vitu ambavyo vipo kwenye cult. Sasa wewe mtu ana kijezi kinaitwa Mo Foundation. Foundation si msingi wa nyumba huo. Hebu waache kututania bwana. Kwanza sisi tushasema ubingwa miaka 6 wa bebi. Huyo wa Mazoki nimekwambia akicheza, sikiliza maneno yangu, akicheza kwenye timu ile amesajiliwa. Eh bwana, niite Bobby, nimekaa pale acheze wapi? Nimekwambia sikiliza maneno yangu bwana. Yule kaja kwa ajili ya campaign manager. Ukiisha huu uchaguzi ambao nasikia leo walikuwa wanafanyia sijui hawana watu wa ofisi, walikuwa kwenye kijiwe cha kahawa. Ndio ujue kabisa wale watu hawana hela. Walikuwa kwenye kijiwe cha kahawa, nasikia wamelumbana mpaka makofi yametembea huko. Kwa hiyo ngumi zimetembea, watu wameshalumbana. Usije ukasikia leo hata Mazoki mwenyewe katiwa ndani Msimbazi polisi pale. Unaona ni jinsi gani kwamba wale ni watu wa vurugu vurugu. Hata Mazoki mwenyewe kama anajitambua asome hii hapa ya nani ya kocha. Kasimamia mechi ngapi jamani? 2. Mechi ya Mbeya City alotoka hapa nakwambia ulimi ulimi ndala, kaenda kucheza Dodoma Jiji ulimi ulimi ndala. Mwisho wa siku kasepa. Sasa Mazoki unaenda kwenye timu hii ambayo ya watu wa vurugu vurugu, angalia sasa. Hajaanza hata kuchukua mkataba, watu washaanza kudundana. Na hivi ninavyokueleza Mazoki unaweza kukuta amemtoa hata jicho huko. Ah, wewe vipi?
Mzee wa Utopolo, shukrani sana.
Eh bwana, ah, swali na nini?
Mambo vipi? La nini ile kwanza, la nini ile?
Ili bwana nikiangalia kaka katoto aka kalokotoka kuzurura kutoka Tabora kwenye msafara wa mamba na kenyeka nasema kakenge na nyee kamo. Kwa hapa ndo maana nikaamua kulibeba hilo kwa sababu kila kitimu kila nikikiangalia nasema mama yangu. Haka itabidi nisitembee na kikapu wala lita 10, itabidi nibebe lita 20 kabisa maana goli zitakuwa nyingi kweli kweli. Mwisho wa siku tunaona nimempiga mtu kipigo cha form 6 ya form 6 yenyewe nimempa mpaka na lazada kwenda kupumzikia huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nimempiga kipigo cha kwanza Jumatatu mpaka Jumapili huko, unaona bana. Kwa hiyo hii salamu naanza kufanya kazi kesho Jumatatu nikiwa na goli zangu mwamwamwa. Kipindi hicho najiwinda na migoli yangu kumuinda mtoto na Mungo kuja kumgaragaza naye, na hizi zitakuwa salamu zitakuwa zishamfikia kwa sababu hii yote Dar es Salaam hii na Dar es Salaam na Lindi sio mbali. Kwa hiyo hizi ni salamu kwenda kwa watoto lile la watoto wa muda ambao wanazurura mjini wanashindwa kuwa hata na kota kuwa na uongozi.
Salamu.
Kwa hiyo hizi ndio salamu kwamba nimekuja na ndoo yenye lita 20 na kweli mambo yametiki, kweli nimempiga kipigo cha lita 20 kama hivi nimeondoka na mdoo nimejaza.